Zimebaki takribani wiki mbili tu, tena hazitimii, kabla ya wananchi Yanga wawakilishi pekee katika ligi ya mabingwa barani Afrika watakaposhuka dimbani kucheza mechi yao ya kwanza ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Al Hilal Omdurman hapa nchini. Ni mechi ya kundi A. Yanga wanatarajiwa kutupa karata yao ya kwanza, lakini wakati wakiwa wamebaki na siku chache kutupa karata yao hiyo ya kwanza kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya makundi, Yanga leo hii wanatangaza uamuzi mgumu wa kuachana na kocha wao Miguel Gamondi, raia wa Argentina. Wanaachana naye wakati wakielekea mechi hiyo, wanaachana naye wakati Gamondi akionekana kuwa na matokeo mazuri sana ndani ya Yanga. Je, jeuri, ujasiri wa kufanya yote haya unatoka wapi? Pengine hapa ndio pa kujadili zaidi, lakini kwa ufupi tu, Yanga ametoa taarifa rasmi kuachana na Gamondi, na bila shaka kwa haraka haraka, miongoni mwa majawabu ni kwamba mosi, Yanga wangali na wachezaji wazuri sana katika kila nafasi. Pili, Yanga wanatambua support wanaoitoa kwa benchi la ufundi. Management ya Yanga imesha experience kwamba wanao uwezo wakamtafuta kocha mwingine anaendana na falsafa zao na kisha wakampa support na kufanya vizuri kama alivyokuwa Gamondi na kama alivyokuwa mtangulizi wake Nasreddine Nabi, ambaye naye alikuja kuondoka kwenda kujiunga na FAR Rabat na hatimaye hivi sasa yupo Kaizer Chiefs ya kule nchini Afrika Kusini. Makocha wote wawili, Gamondi na hata alivyokuwa Nabi, wakati wakitoa Yanga hawakuwa na wasifu wa kutisha kihivyo, na hasa katika utoaji mataji. Lakini wameondoka Yanga, Nabi aliondoka Yanga akiwa na wasifu CV iliyonona haswa. Kwa hiyo haikushangaza kuona akipata timu bora zaidi kama ilivyo Yanga kule nchini Morocco, na sasa yungali katika timu miongoni mwa klabu zenye ukwasi mkubwa wa fedha barani Afrika. Hapa tunazungumzia Kaizer Chiefs ya ligi kuu ya Afrika Kusini. Na hata Gamondi anatoka Yanga akiwa na rekodi iliyonona zaidi kulinganisha na alivyokuwa awali, na hasa kuhusiana na utoaji mataji ya ligi kuu katika nchi mbalimbali ambazo alifundisha hapo kabla kwenye klabu mbalimbali. Hakuwa na rekodi ya kutisha, hakuwa na rekodi nzuri ya kuvutia kama anavyoondoka sasa Yanga, hususan katika mataji. Kwenye taarifa hiyo Yanga, tazama hapo maandishi waliotuma taarifa kwa umma, wameachana na Gamondi kwa kile walichoeleza, wamevunja mkataba wa yeye na msaidizi wake na kwamba wako mbioni kutafuta kocha mwingine. Hawakueleza zaidi kiundani juu ya sababu za kuvunja kwao mkataba na Gamondi, lakini bila shaka kwa vyovyote vile sababu hizo hazihusiani moja kwa moja na matukio ya Yanga, kwa sababu Gamondi tangu atue Yanga na hata sasa anatangazwa kwamba wameachana naye, matokeo yake, mwenendo wake kwa ujumla yangali yana mwenendo chanya zaidi kuliko hasi. Mambo yake ni safi zaidi kwenye matokeo uwanjani kuliko kinyume chake. Alitua mwanzoni mwa msimu uliopita katika ligi kuu Tanzania bara, akiwezesha Yanga kutoa ubingwa ikiwa imeweka rekodi ya point katika ligi kuu Tanzania bara kwenye mechi 30, yani ligi yenye timu 16, Yanga ikaweka rekodi kwa kupata pointi 80 kati ya 90, ambazo ukipima kiwango cha ufanisi hapa unagundua ni around asilimia 89. Hakuna timu hapo kabla tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe kwenye ligi yenye timu 16, kwa sababu ligi imekuwa na idadi ya timu tofauti tofauti katika misimu tofauti, kuwahi kuwa na timu iliyomaliza ikiwa na performance hii. Lakini Yanga chini ya Gamondi msimu uliopita 23-24 ikaweka rekodi nyingine tena ya kwake yenyewe. Ilimaliza ikiwa imefunga mabao 71, ikaruhusu mabao 14. Haya mabao 14 yalifanya Yanga iwe ndio timu yenye ukuta mgumu zaidi, lakini mabao 71 ikaifanya iwe timu ndio iliyofunga mabao mengi zaidi. Lakini sio tu mengi zaidi, ni kwamba Yanga tangu ligi kuu Tanzania bara ianzishwe kwa mfumo kutoka ligi daraja la kwanza kuitwa ligi kuu, Yanga hakuna msimu imewahi kufunga mabao ya idadi hii 71. Mara ya mwisho kufunga mabao mengi Yanga ilikuwa msimu wa 2015 2016 pale ilipomaliza ligi ikiwa na mabao 70. Lakini sasa msimu wa 2023-24 ikimaliza mabao 71 chini ya mwalimu Miguel Gamondi. Lakini Yanga ikatwaa kombe la shirikisho la benki ya CRDB ikiwa ni mara ya tatu mfululizo, kwa sababu mtangulizi wake mwalimu Nasreddine Nabi alikuwa ametwaa mara mbili mfululizo. Hiyo haitoshi, Yanga wakavunja rekodi yao ya tangu mwaka 1998 kufika katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo walikwenda mbali zaidi, wakaenda mpaka hatua ya robo finali.
Walikotolewa kwa mikwaju ya penalty na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini. Yanga walionyesha kiwango kizuri sana, walitolewa kwa mbinde kwa sababu katika mechi hiyo ni Yanga ndio ilionekana kana kwamba inakaribia kushinda katika dakika 58 59. Bao lililofungwa na Stephane Aziz Ki, mwamuzi Dahane Beida wa Mauritania hakuliruhusu wala wasaidizi wake wa VAR hawakufanya hivyo, ingawa marejeo ya picha za video yalionyesha mpira ulikuwa umevuka mstari wa goli na hivyo Yanga kustahili kushinda mechi hiyo, lakini mwisho wa siku wakatolewa kwa penalti 3-2. Mwalimu Miguel Gamondi msimu huu umeanza, kaanza kwa kishindo. Kashinda mechi 8 za awali za mwanzo wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu wa 24-25, akiwa ameweka rekodi nyingine tangu Ligi Kuu Tanzania Bara kuanzishwa kuwapo kwa timu ishinde mechi 8 mfululizo za mwanzo wa msimu ikiwa haijaruhusu bao. Alikuwa katika mechi 8 za mwanzo wa msimu Gamondi, Yanga yake ilishinda zote ikapata pointi 24, mabao ikawa imefunga mabao 13 ikiwa haijaruhusu bao. Na hii ilikuwa ni mwendelezo wa kile ambacho alitoka kukifanya katika hatua za awali Ligi ya Mabingwa barani Afrika, wakishinda mabao 10-0 mechi nyumbani na ugenini dhidi ya Vitalo ya Burundi, wakashinda 7-0 dhidi ya CBE ya Ethiopia, na hivyo kutinga hatua ya makundi kwa ushindi wa jumla mabao 17-0, margin kubwa kuliko timu zote 32 zilizofuzu hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika 16 na 16 nyingine za kombe la shirikisho barani Afrika. Hakuna timu iliyofuzu kwa hatua ya makundi ikiwa na margin na tofauti kubwa ya mabao ya namna hii. Yote hiyo ni Gamondi katika mwanzo wa msimu 24-25. Na bado akatoa ngao ya jamii kwa kuifunga Simba watani zao wa jadi 1-0 katika mechi ya nusu fainali kwa mujibu wa kanuni za michuano hiyo. Fainali akacheza dhidi ya Azam wakashinda 4-1. Kwa hiyo Yanga ilikuwa na mwenendo mzuri, lakini balaa lilianza kumjia katika mechi ya 9, mzunguko wa 9 kwa Yanga katika Ligi Kuu Tanzania Bara pale walipokutana na Azam. Katika mechi hiyo ambayo Yanga alikuwa nyumbani, Yanga wakafungwa bao 1-0. Ni mechi ambayo Yanga katika dakika za 20 walipungua uwanjani baada ya beki wake wa kutegemea Ibra Baka kuonyeshwa kadi nyekundu. Hata hivyo, ni mechi ambayo dhidi ya Azam wakiwa pungufu kuanzia muda ambao walitoka Ibra Baka, Yanga bado walionyesha kiwango kizuri zaidi, na kipindi cha pili walionekana ni wao ndio wakishambulia zaidi, lakini Azam chini ya kocha Rachid Taoussi ilicheza kimbinu zaidi kuhakikisha inaondoka na pointi 3. Mwisho wa siku Yanga wakafungwa katika mechi hii ikiwa ni bao la kwanza katika msimu huu 24-25 Yanga kufungwa. Ni mechi ya kwanza kufungwa na ni mechi ya kwanza wavu wao kutikiswa. Katika mechi iliyofuata ya 10 Yanga wakakutana na nyundo nyingine. Safari hii ni kutoka kwa Tabora United. Wakiwa nyumbani Yanga wakafungwa mabao 3-1 dhidi ya Tabora United. Ni katika mechi ambayo kocha Miguel Gamondi alikuwa na wakati mgumu kwa sababu baadhi ya wachezaji wake nyota alikuwa hawezi kuwatumia kutokana na sababu mbalimbali, majeraha na adhabu kwa mujibu wa kanuni za Ligi Kuu Tanzania Bara msimu huu. Beki Ibra Baka aliyetoka kupata kadi nyekundu katika mechi iliyopita dhidi ya Azam alikosekana, lakini pia Kouassi Attohoula Yao, hawa ni mabeki ambao amekuwa akiwatumia mara kwa mara kwenye ukuta wake wa mabeki wanne katika mfumo wa baada ya golikipa 4-2-3-1. Hawa wanne, Ibra Baka, Dickson Job alikosekana, Kouassi Attohoula Yao beki mbili alikosekana kutokana na majeraha, lakini beki tatu wake Shadrack Isakaboka naye alikosekana. Hata hivyo, katika mabadiliko ya wachezaji kadhaa kwenye kikosi, bado Yanga katika mechi hii ilimiliki mpira kwa asilimia 81, na hivyo huwezi kusema kana kwamba labda mabeki ndio walisababisha, bali Yanga walizidiwa mbinu na Tabora United walikuwa vizuri sana. Mwisho wa siku Yanga wakapoteza kwa mabao 3-1. Hapo ndipo maneno yakaanza kuibuka kwamba Gamondi anaondoka, Gamondi anaondoka, na hatimaye leo hii Yanga wamehitimisha. Mwingine anaweza kujiuliza, hivi ni jambo gani hasa limewapa jeuri nguvu Yanga kuachana na kocha wao huyu, kuvunja mkataba ilhali yungali na matokeo mazuri? Hilo ndio swali ambalo unaweza kujiuliza, kwa sababu tangu atue kwa ujumla Gamondi alianza kuifundisha Yanga msimu uliopita kama ilivyotoka kueleza, akitoa timu kutoka kwa mtangulizi wake Nasreddine Nabi alikuwa ameenda nchini Morocco kufundisha FAR Rabat kabla hivi sasa kuwa kule Afrika Kusini. Gamondi kwa ujumla ameongoza Yanga katika mechi 66. Katika hizi kuna 40 za Ligi Kuu Tanzania Bara NBC. Katika hizi kuna mechi 16 za CAF Champions League, kwa maana ya kuanzia hatua za awali mpaka kwenye hatua ya makundi na robo fainali kwa ujumla wake. Lakini kuna mechi hapa mechi 16, kuna mechi 6 za kombe la shirikisho la benki ya CRDB, halafu Kuna mechi nyingine 4 za ngao ya jamii alizoziongoza yeye, mechi 4 za ngao ya jamii. Ukiangalia kote, Gamondi performance yake, kiwango chake cha ufanisi kinavutia sana. Katika mechi za ngao ya jamii kashinda 3, kapoteza 1. Hii moja ni ile ya msimu uliopita aliyocheza dhidi ya Simba katika fainali ya ngao ya jamii. Mechi ilisha bila bila, akatolewa kwa penalti. Amini akakosa ubingwa kwa penalti, na ndio mechi tunaita kupoteza, lakini baada ya dakika 90 kukamilika. Katika hali ya kawaida mechi ya namna hiyo huwa inahesabika kama sare, lakini kwa sababu ilikuwa ni fainali na wakutoa ubingwa, basi tuchukulie walipoteza. Kupoteza kwao kukamfanya ushindi wake kwenye ngao ya jamii kuwa 75%, kwa sababu za msimu huu mechi mbili zote alishinda. Alishinda dhidi ya Simba tena, alishinda dhidi ya Simba, akashinda dhidi ya Azam katika fainali. Lakini mechi zao dhidi ya watani wa jadi Simba, mechi 4 mfululizo zilizopita zote Gamondi ameshinda, ikiwamo kipigo kizito cha mabao 5-1 msimu uliopita. Mzunguko wa pili akashinda 2-1, jumla akashinda 7-2. Kwa hiyo mechi 5 dhidi ya watani wa jadi Simba, yeye kashinda 4, kapoteza moja ile ya Tanga alitoka kuelezea ya fainali ya ngao ya jamii. Mechi za kombe la shirikisho la benki ya CRDB zote 6 kashinda. Hapa kushinda kwake ni 100%. Katika CAF Champions League, kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, Mwamba Gamondi alishinda mechi 10. Alizofungwa tunakumbuka vizuri ni dhidi ya CR Belouizdad katika hatua ya makundi, kundi D, mechi ya kwanza ugenini alifungwa 3-0. Halafu katika mechi ya marudiano kwenye hatua ya makundi, kundi D, dhidi ya Al Ahly ya Misri alifungwa 1-0 kule Misri, lakini robo finali alitolewa kwa penalti. Nyingine zilikuwa sare. Lakini kwenye ligi kuu Tanzania bara kashinda mechi 34. Yes, lakini akatoa sare mechi 2, mechi 34 ushindi, sare mechi 2 na kipigo kufungwa ni mechi 4. Yes, mechi 4. Kwa hiyo kwa ujumla utaona hapa kama ni performance, kiwango cha ufanisi tunaona kwenye ligi peke yake hapa ni mechi 34, manake 34 mara 3 kama ni point tunatarajia amevuna pointi 102, lakini sare 2 manake tutajumlisha pointi 2 2, jumla anakuwa na pointi 104. Lakini kwa mechi 40 matarajio ni kwamba awe na pointi 120. 3 mara 40 ni pointi 120. Yeye katika hizi amevuna pointi 104 kutokana na kushinda mechi 34, halafu sare 2 ambayo jumla ni pointi 104. Mechi 6, amini mechi 4 amefungwa. Lakini pia ukienda katika mabao, kwa mfano mabao katika ligi kuu Tanzania bara peke yake, msimu uliopita alifunga mabao 71 timu yake. Msimu huu imefunga mabao 13. Jumla ana mabao 84. Lakini mabao hayo 84 ameyafunga kwa kucheza dakika 3600 zitokanazo na mechi 40. Sababu mechi 40 katika ligi kuu kizidisha mara 90 ambayo ni dakika katika kila mechi, unagundua ni dakika 3600. Kwa lugha nyingine, wastani wa kufunga mabao kwa muda tunasema minutes per goals, ni kwamba utachukua 3600 dakika zote alizocheza kwa mechi 40, halafu mabao aliyofunga ambayo msimu uliopita 71, msimu huu goli 13, mabao 84. Utagundua hapa yeye kwa wastani alikuwa anafunga mabao kwa dakika 42 na sekunde 52. Ni kiwango kizuri, lakini katika kuzuia msimu uliopita aliruhusu mabao 14 na kuwa ndio timu yenye ukuta mgumu zaidi. Msimu huu mpaka anaondoka baada ya mechi 10 karuhusu mabao 4. Kwa lugha nyingine, dakika 3600 kwenye mabao ya kuruhusu tutagawanya kwa mabao 14 jumlisha 4, mabao 18. Utagundua kwamba yeye kuruhusu mabao, timu yake ya Yanga katika ligi kuu inaruhusu mabao kila baada ya dakika 200. Yes, kila baada ya dakika 200. Utaona ni wastani mzuri. Lakini ukiangalia kuna kitu tunasema winning percentages, kiwango cha kushinda. Yeye katika mechi 66 alizoongoza Yanga, tumesema hapa mechi 66, katika mechi 66 ameshinda mechi 53. Hizi zote ameshinda wins. Sasa kushinda mechi 53 ukiziweka katika kiwango cha ufanisi 53 katika mechi 66 kuzidisha mara 100 kupata hapa kiwango cha ushindi winning percentages, utagundua ni around 80%. Hiki ni kiwango cha juu mno, kwa sababu wapo makocha wengi wenye majina makubwa hawafikii ufanisi huu wa kushinda. Hapa Afrika kwa mfano, kocha Rulani Mokwena wakati akifundisha Mamelodi Sundowns, maana tunafahamu hivi sasa yupo Wydad Casablanca. Akiwa Wydad afanye vizuri. Akiwa Mamelodi, Mokwena Aliongoza Mamelodi kwa mechi 91, ushindi kapata kwa mechi 60 kashinda, ambayo utaona winning percentage yake ni asilimia 66. Haifikii ya Gamondi kama ni kulinganisha, kuonyesha kwamba hiki ni kiwango cha juu. Hata Marcel Koller kocha wa Al Ahly ya Misri, huyu Mswizi yeye kaiongoza Al Ahly mpaka sasa katika mechi 131. Katika hizo alizoshinda ni mechi 94 za ushindi. Kwa hiyo winning percentage yake ukichukua 94 katika mechi 131 ni around asilimia 72. Hata ukimwangalia Pep Guardiola Man City ameshaiongoza mechi 490, katika hizi Guardiola ameshinda mechi 360. Winning percentage yake ni asilimia 74. Yote ni katika kuonyesha kwamba hii asilimia 80 sio ndogo, ni nyingi haswa. Hata Florent Ibenge, kocha ambaye wa Al Hilal Omdurman, timu inayokwenda kucheza na Yanga katika mechi ya kwanza kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika, yeye akiwa RS Berkane, wakati anaiongoza RS Berkane aliongoza kwa mechi 55 akashinda mechi 28. Kwa hiyo Ibenge ukiangalia winning percentage yake wakati akiwa RS Berkane na kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Afrika, alikuwa winning percentage yake ni mechi 28 alishinda kati ya 55 ambazo ni around asilimia 51. Hapa nimetaja baadhi ya makocha wakubwa wakubwa na winning percentage zao. Kwa hiyo ukiangalia performance Gamondi asilimia 80 anaondoka Yanga, unaona ni kiwango cha juu cha ushindi, winning percentages. Sasa kwa nini Yanga wamekuwa na jeuri ya kuweza kumfuta kazi? Bila shaka ni kwa sababu za ndani ambazo wao Yanga wanazifahamu zaidi. Wao ndio waliomleta, management Yanga ndio iliyomuibua ilikomtoa ikamleta Yanga. Kwa hiyo wao ndio wanamjua vizuri zaidi, performance yake wao ndio wanaijua vizuri zaidi kutimiza malengo ya klabu. Lakini kwa vyovyote vile kutakuwa na sababu ambazo kwa mustakabali mwema wa timu lazima waachane. Bila shaka ndio uamuzi ukafanyika ili Yanga kupata kocha mwingine. Lakini sababu mojawapo kubwa Yanga ni kwamba wao ndio unaweza kusema waliompa nafasi Gamondi kuinuka na kuonekana bora kwa sasa. Ni kwa sababu gani? Kocha Miguel Gamondi, Mwargentina huyu, akiwa na falsafa yake ya kumiliki zaidi mpira kutokea katikati ya mstari wa uwanja, akiongeza kasi zaidi kuelekea kwa wapinzani. Hayo ameeleza katika kitabu chake cha My Story My Life. Yes, ambapo mifumo yake mara nyingi huwa ni baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo walio ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja. Alitua Afrika kutoka kwa Argentina tangu mwaka 2000. Tangu wakati huu Gamondi amefundisha timu mbalimbali. Baadhi yao ni CR Belouizdad, ashafundisha Ittihad ya kule katika ligi kuu ya Morocco, ashafundisha USM Alger, ashawahi kupita, ashafundisha CR Belouizdad, ashafundisha Al Ahly Benghazi na timu nyingine mbalimbali. Mamelodi Sundowns alifundisha mwaka 2005, 2005, 2006 akaisaidia kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini PSL. Lakini tangu mwaka 2000, huu ukiwa ni mwaka wake wa 24 barani Afrika, rekodi yake ya mataji ilikuwa inasimamia hapa kwa Mamelodi msimu huu walipotoa taji la PSL, lakini hakuwa peke yake, alikuwa yeye na mwenzake aitwaye Nel Tove, ambao wote kwa pamoja walikuwa ni macaretaker, yani makocha wa muda baada ya kocha mkuu Kapa kufutwa kazi katika klabu ya Mamelodi Sundowns. Wao waliongoza mpaka mwisho wa msimu wakatoa ubingwa wa ligi kuu ya Afrika Kusini. Baada ya hapo khalas, Gamondi hakuwahi kutoa taji lolote katika kuwapo kwake barani Afrika akifundisha timu mbalimbali. Taji la ligi kuu ukiondoa hili la PSL katika msimu ambao nimesema walishikia, alikuja kulitwaa lingine tena msimu uliopita 23-24, ikiwa ni kuanzia 2005 2006 mpaka anakuja Yanga, ndipo akatwaa ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho la benki ya CRDB na kupiga hatua zaidi kiasi ya kwamba mafanikio yake yalikuwa ni mazuri mno. Kwa lugha nyingine, akiwa Yanga Gamondi ndo amepata matokeo mazuri zaidi ya kumuinua katika wasifu wake, kwa maana ya matokeo, kwa maana ya timu alishazifundisha timu zenye wasifu mkubwa kama nilivyotoka kuzitaja hizo za kina Wydad Casablanca, CR Belouizdad, Mamelodi Sundowns na nyinginezo. Lakini kwa matokeo ukiondoa hilo nataka kuelezea, Yanga kwa kiasi kikubwa wao kwa support waliompa management na aina ya wachezaji waliokuwa nao amefikia alipofikia kiasi kwamba sasa ana wasifu mzuri, bila shaka hatatumia siku nyingi kabla ya kupata timu nyingine barani Afrika ama kwingineko kokote, kutokana na mambo mazuri aliyoyafanya yeye na Yanga. Jeuri nyingine ni kwamba hata kabla yake mtangulizi wake na Nasreddine Nabi, hata Nabi alipotua Yanga hakuwa na rekodi ya kutisha.
Ndiyo, kwa maana ya matokeo ya kuwa na mataji. Kwenye ufundishaji Nabi excellent kama alivyo Gamondi na makocha wengine. Lakini alitua Yanga Nabi akiwa hana rekodi ya mataji makubwa makubwa ya ligi katika timu alizozifundisha. Ndiyo, ukiangalia vizuri unagundua Yanga alimtoa Nabi baada ya kufutwa kazi katika klabu ya El Merreikh ya Sudan, ambayo ilichukua uamuzi huo baada ya kushikiliwa kwa suluhu na Simba kwenye mechi ya hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Tunakumbuka vizuri msimu ule wa 2020-21 kule Sudan walitoka bila bila El Merreikh na Simba. Matokeo yake wakamfuta kazi, Yanga ndo akamchukua akiwa ametoka kufutwa kazi. Nini kilichotokea? Nabi akiwa na Yanga, Yanga management yao ikiwa na marais ikiwa ikiongozwa na Dr. Mshindo Msolla na baadaye Rais Engineer Hersi Said wa Yanga, kutoka mabadiliko ya kiongozi, muundo wa uongozi ndani ya Yanga alipata sapoti kubwa. Wakasajili wachezaji wazuri zaidi wakiwemo kina Fiston Kalala Mayele. Matokeo yake sapoti kubwa, wachezaji wazuri kadri wanavyotaka. Nabi ambaye naye mfumo wake ni moja, kuwa na walinzi wanne, viungo ile ukabaji, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, akafanya vizuri sana akiwa na Yanga. Akatoa ubingwa ligi kuu Tanzania bara mara mbili mfululizo, akafika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, ambalo kwa Mkapa walifungwa 2-1 ugenini Algeria mbele ya maelfu ya mashabiki nchini Algeria, wakaifunga USM Alger bao 1-0. Matokeo ya jumla akawa 2-2, lakini kanuni zikaipa USM Alger taji la kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini akatoa mara mbili mfululizo kombe la shirikisho la benki ya CRDB, akatoa mfululizo ngao ya jamii. Kwa ujumla Nabi alifanya vizuri sana. Matokeo yake mwanzoni mwa msimu uliopita 2023-24 akapata timu AS FAR Rabat ya Morocco ambayo bila shaka ilifika na dau nono zaidi, wakaachana na Yanga huku wasifu wake ukiwa umeimarika zaidi kutokana na kupita mikononi mwa Yanga. Nabi leo hii anafundisha Kaizer Chiefs Afrika Kusini akiwa na wasifu bora miongoni mwa makocha bora barani Afrika, kubwa likitokana na safari yake akiwa na Yanga. Ni kwa sababu hiyo yote Yanga pia hili linachangia kuwapa jeuri na nguvu kwamba wao wanao uwezo wakapata kocha mwingine ambaye watamuunga mkono na wapate mafanikio kama waliopata wakiwa na Nabi, wakiwa na Gamondi, ambao wote walitua Yanga wakiwa rekodi zao hazitishi hasa katika utoaji wa mataji. Bila shaka hii nayo ni sababu ya jeuri waliokuwa nayo kuachana na Gamondi, wakifikiria mipango mingine baada ya kushindwana kwa sababu za ndani wanazojua wao management ya Yanga na Gamondi. Lakini kwa nje kwenye matokeo Gamondi excellent. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.